Turejelee biashara ya jezi hapa Tanzania. Tunaona bado haijaanza kuwalipa sana klabu ambazo zinashiriki, lakini sababu kubwa ukitazama hata kwenye ubunifu pia inawezekana watu wanakwama, achilia mbali masoko ambayo wanayo kuanzia hapa ndani ya Tanzania na hata nje ya Tanzania.
Nadhani ni kwenda taratibu. Ukitizama hivi sasa timu mbili hasimu za Tanzania, Simba na Yanga, ukitizama jezi zao, ukitizama uuzaji wa jezi zao, ukitizama bei za jezi, unaona kabisa kwamba mahali uuzaji wa jezi nchini Tanzania unaelekea katika sehemu ambayo hapa katika nchi zilizoendelea pengine wamefika. Kwa hiyo nadhani ni hatua ndogo zinapigwa, lakini ni hatua ambazo zinaenda mahali panapotakiwa, kwa sababu uhasama wa timu sasa hivi za Yanga na Simba kusema kweli umekuwa mkubwa sana. Kwa hiyo unaona kabisa, tumeangalia siku ya wananchi hivi karibuni, watu walivyojaza uwanja, unaona kabisa njano na kijani imejaa pale. Inaleta faraja sana kuona kwamba watu wanatoa fedha zao na kwenda kununua jezi. Simu yangu inaisha betri.
Usijali. Pole.
Na kwenda kununua jezi. Kusema kweli ni kuonyesha kwamba watu wana mapenzi na klabu yao na kwamba sasa wamedhamiria kuunga mkono. Kwa hiyo ni mchakato wa taratibu, lakini nadhani itafika siku tutafika pale tulipo. Hii jezi ya ManchesterUnited tunaizungumzia hapa inauzwa paundi 64 na pensi 95. Hii ni karibu shilingi 200,000 za Tanzania na watu watainunua nakwambia.
Pesa nyingi, ni kweli. Sawa, na nikushukuru sana Salim. Nisikuone ukiwa umevaa hiyo jezi, labda ukiwa unavuka barabara tu.
Jezi labda mimi nikuletee kama zawadi, lakini
Asante sana.
asante sana.